Unajua wewe ni mtoto mdogo sana, hivyo usipende kutengeneza uadui na mimi. Utakufa siku si zako. Hiyo karama ulioachiwa na baba pamoja na babu isikupe kiburi. Mimi nina watu wakubwa sana, hivyo na uwezo wa kukuua hata usiku wa leo. Saidia watu wengine na sio wale ninaowaroga mimi. Hasa hasa Vaito, ishia hapo hapo.
Nisamehe mimi.
Binti, wewe hauna hatia. Nilikuja kumwelekeza huyu.
Mbona hajanifanya chochote? Mimi nikajua ndio mwisho wangu. Alafu mbona ameniita binti? Ina maana amechanganyikiwa kiasi cha kwamba hawezi kunitambua.
Unataka kujua alikuonaje pindi alivyoingia?
Ha? Kumbe hivi vitu vipo. Mimi nikajua ni kwenye TV tu. Sasa mtaalamu, ulishindwaje kunipa sura ya mtu mwingine mpaka unanipa sura ya demu? Eh?
Usijisahau. Kitu unachotakiwa kufanya, nenda nyumbani. Kesho kutwa njoo. Hizi siku 3 usilale nyumbani kwako, ila mchana shinda nyumbani kwako. Hii dawa hakikisha unaoga mida ya saa 1 usiku. Hii dawa hakikisha unaoga mida ya saa 1 usiku na usiwe karibu na eneo la nyumbani kwako.
Sawa.
Maumivu yangu hayafichi machoni. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Maifi zangu, mimi nataka kwenda klabu, maana kuna pati rafiki yangu kanialika.
Yaani tangia mmejua kaka yenu washindi hapa nyumbani, kwa hiyo mnafanya mnavyojisikia. Haya, safari njema. Alafu nitaka kusahau, hapa tumekaa ndugu, kifupi tumeshakuwa ndugu tayari. Kuna kitu naona hakiko sawa, mme wangu hayuko sawa kabisa. Labda nyie mnajua shida ni nini.
Kusema ukweli, kwa upande wangu mimi, tangu nimefika kwenye hii nyumba sijawahi pata nafasi ya kukaa naye wala kuongea naye. Koo sijui chochote.
Mdogo mtu. Na waona tangu umeanza kuongea hizo mada. Kakaangu anawakosea nini? Mbona mmekaa hapo mnakula mnanenepeana? Hivi nyie mjakosa uchawi?
Wewe, siwezi kubadili njia. Kila nikikuona baby, najikuta ndani ya dunia mpya. Tumi meri zindagi ho, nuru yangu kila saa. Mapenzi yako yamenifanya nisahau huzuni za jana. Usiku nikikufikiria, moyo wangu hupiga slow. Dil mera tumse pyar karta, baby don't let me go.
Mikono yako ni salama, macho yako ni nyota juu. Katika game of love nao ni wetu, ninayetaka kuwa nawe.
Game of love now, baby njoo karibu. Tum hi ho meri jaan, nakupenda bila sababu.
Game of love now, moyo wangu ni wako. Dil se dil mila hai, sitaacha mkono wako.
Dada, mbona ni kama una majonzi hivi? Alafu tangu nimefika upo kimya tu. Kuna shida gani?
Mdogo wangu, unaweza ukatunza siri? Kuna mambo muhimu nataka tuongee. Ndio maana sijataka hata kumshirikisha Benatoto. Maana siku mbili hizi simuelewi kabisa yani.
Dada, mpaka umeniita hapa inaonyesha zaidi unaniamini. Hivyo kuwa na imani na mimi kwa sababu siwezi kukuangusha.
Nina mwezi sasa sijailala na mume wangu. Hapo mwanzo tulikuwa vizuri tu, lakini amekuja kubadilika ghafla. Kabla hajajua kama yeye ni tatizo, tulikuwa tunaingia kwenye uwepo wa kufanya. Lakini Abdalla kichwa wazi alikuwa hataki kusimama. Ndani ya siku 4 akaanza kuniletea sababu. Mara amechoka na kazi, mara sijui nini, ndo mpaka leo.
Hapana, itakuwa Vaito anakuchiti. Mimi sidhani kama Abdalla kichwa wazi atakuwa na hoja hapa.
Kwani wewe inakuwaje mnavyofanyaga na Manizo? Akichoga ndo anafanyaga hivyo?
Ni malaya yule baba. Hata afike akute nimelala na kwambia ni king'ang'anizi. Yaani hata apite kwa videmu vyake hata 20 huko. Akifika hapa mimi lazima ataki. Na nisimpe sasa, tunaanzia hayo hayo ugomvi. Kwa yule baba akifika nakwambia vurugu vurugu. Kila staili anataka. Na sio hicho tu. Atashika paja, atashika nakwambia ni king'ang'a. Hatari. We.
Kondo.
Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Mbona kuja kwangu bila taarifa? Na mwanafunzi huyo. Shida nini?
Kaka. Punguza sauti. Mchumba bado mbichi huyu. Nataka hivi akiwa mikononi mwangu.
Yaani hivi mikononi mwako si mwanafunzi mali ya serikali.
Unajua utakufa vibaya wewe Manizo.
Mbona wewe ni mwanafunzi na umenyoa hivi?
Nimeamua, hata walimu wanibabaisha.
Oh, basi sawa, tuachane nayo. Unajua Mungu wa miungu wote duniani hata mbinguni hajawahi kukosea hata mara moja. Alitulia siku ya weekend ndo akaanza kufanya uumbaji wa kukuumba wewe. Umetoka wapi?
Mimi nimetoka shuleni.
Oh, wow. Kumbe mimi naongea na rais mrembo wa baadaye. Mimi naitwa Manizo ila wengi huniita Mustache. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Judy, lakini wengi huniita JD. Nilikuwa nasoma huko kijijini, lakini kaka kanihamisha huko mjini.
Mungu kaumba, kaumba tena. We ni mrembo. Nina kila sababu ya kukusifia. Macho yako, tabasamu lako, we ni mzuri sana. Kiufupi, wewe ulivyo, una thamani ya dola za Kimarekani ambazo kila mwanadamu ana ndoto ya kuja kuzimiliki, lakini wengi wao wanafariki hata bila kuja kuzigusa. Nina kila sababu za kukusifia. Unajua hauishiwi sifa. Wewe ni mrembo sana. Naomba niende kwenye lengo moja kwa moja. Nimetokea kukupenda sana. Nimetokea kukupenda sana. Umetokea kuuteka moyo wangu. Kama utojali, naomba wakufahamu kwangu mara moja.
Hapana.
Twende bwana. Kuna dharura ujue. Twende bwana. Twende bwana. Mtoto.
Anaenda chapchapu basi kabla hajaja shemeji yako hajaja hapa.
Sasa huyo ndo Mwandu mnayemjua mimi mzee. Mzee wa totos, eh? Sasa sikilizia milio mzee baba. Afu tutakula hela zake nyingi za ada.
Halo. Wewe ni nani? Unatengeneza video za uchafu?
Wala sio uchafu, ila wewe ndo mchafu. Wewe ujue tu kuwa na video yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afu wala usiogope, mimi ni mke wako mdogo Nevis.
Shemeji Nevis, naomba nisikilize kwa makini. Hiyo video umeitoa wapi? Nakuomba hivi, yaani nakuomba ifute hiyo video. Mimi kiasi chochote cha pesa nitakupatia. Chochote unachokitaka nitakupatia.
Pesa? Aku, mimi sitaki pesa zako hata. Bali nakutaka wewe. Hivyo basi, naomba ujiandae kesho ukanipe kama ulivyompa mdogo wako. Na kama utakaidi, basi jua hizi video zako nitamuonesha Manizo na mke wako. Na sio hivyo tu, lazima niposte mtandaoni kuanzia Facebook, YouTube, Instagram.
Sasa lakini patikani tena. Kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa nini mimi?
Shikamoo kaka.
Haya sasa, unaweza kuniambia umetoka wapi na nani kakupa ruksa ya kurudi usiku humu ndani?
Kaka, nilipotoka choo nilipitia kwa fundi kuchukua simu yako kama ulivyoniagiza.
Niliwaambia wote humu ndani, chungeni sana mimi niingie, alafu nyie hampo. Hiyo ni dharau, tena dharau kubwa sana, na mimi sipendi dharau. Nimekupiga sio kwamba nimekuonea, ila nakufundisha. Haya, nipe simu yangu. Nimesimama safari zangu za magari kwa ajili yenu nyie. Shani mama, Achana na mambo ya wanaume, la sivyo nitakufanya unichukie. Nitakufanya uichukie dunia, wewe pamoja na huyo mwanaume wako.
Kaka, ulichonipa nimenogewa nacho. Kwa nataka unipe tena. Maana leo tumebaki tu wawili tu.
Huu ni mtihani, sijui ni namna gani jinsi ya kujitoa kwenye hili janga. Haya ni mapenzi gani? Muda wote tafatani. Maumivu yangu hayafichi machoni, na tamani yangu inafutika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, maana hili pigo langu limekuwa laana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Manyiwe na hisia sana, maneno yasikike, sauti ya kiume na filimbi wamelichika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, maana hili